Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Chini ya wiki mbili sasa, mtazamaji wangu, waendeshaji wa matatu kutoka kule jijini Nairobi wamefanya tena maandamano siku ya leo kwa kufunga barabara ambazo zinaingia pale jijini Nairobi CBD, kusababisha msongamano wa magari na pia kukatiza shughuli za usafiri. Siku ya leo, mtazamaji wangu, hakuna magari yoyote ambayo yalikuwa yanaruhusiwa kuingia pale jijini Nairobi kwa sababu wale waendeshaji wa matatu walikuwa wamepark zile matatu zao pale katikati mwa barabara. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, kutokana na haya maandamano ya siku ya leo jijini Nairobi, siku ya leo hakuna shughuli zozote ama biashara za usafiri ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwani ni nini ambacho kinawashinikiza hawa madereva ama hawa waendeshaji wa matatu kuandamana mara kwa mara kule jijini Nairobi? Mtazamaji, nitakuwa na kuelezea hadi mwisho, kwa hivyo kaa nami hadi tamati, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Kuna mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa kule jijini Nairobi kati ya wale waendeshaji wa matatu na serikali ya kaunti ya Nairobi. Kuna mabadiliko fulani ambayo yanaendelea kufanywa na gavana wa jijini Nairobi Johnson Sakaja ili kuleta mwonekano mpya pale jijini Nairobi CBD. Kitu cha kwanza, wale wachuuzi ambao walikuwa wanafanya biashara zao pale jijini Nairobi CBD waliondolewa, na baada ya kuondolewa walienda wakaanza kufanya biashara zao katika kile kiwanja cha wale waendeshaji wa magari, na hiki ndio kilikuwa chanzo cha maandamano ya kwanza kulazimika kufunga barabara pale jijini Nairobi CBD. Hilo swala likaweza kushughulikiwa na wale wachuuzi wakafurushwa kabisa kutofanya biashara zao pale jijini Nairobi. Lakini sasa kuna jambo lingine ambalo limetokea, limeanza kuwalazimisha hawa waendeshaji wa matatu kutoka pale jijini Nairobi waingie tena kwenye maandamano kutetea haki zao. Serikali ya kaunti ya Nairobi, mtazamaji wangu, imeanza operesheni ya kuwafurusha hawa waendeshaji wa magari katika zile sehemu ambazo wamekuwa wakisimama na kupakia wale wateja wao, na pia sehemu ambazo wamekuwa wakifanyia biashara. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa hawa waendeshaji wa hizi matatu kufanya biashara zao pale jijini Nairobi. Serikali ya kaunti ya Nairobi inaonekana inaendelea kuwafurusha. Sasa ikiwafurusha katika vile viwanja vyao, watafanyia biashara wapi? Hilo ndio jambo ambalo linawashinikiza hawa waendeshaji wa hizi matatu waendelee kufunga barabara na waendelee kuandamana wakitaka hii serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo inaongozwa na Johnson Sakaja iwatafutie njia badala ambayo wataendeleza biashara zao za usafiri pale jijini Nairobi. La sivyo, mtazamaji, maandamano zaidi yataendelea kushuhudiwa na usafiri utaendelea kutatizwa pale jijini Nairobi, kwa sababu hawa waendeshaji wa hizi matatu, mtazamaji wangu, wakati walianza maandamano yao walianza kwa ajili ya kutaka suluhisho. Kwa hivyo hilo suluhisho lisipopatikana, haya maandamano yataendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Sections of roads within Nairobi Central Business were rendered impassable after matatu operators blocked key routes in an apparent protest. This marked the second wave of protest in less than 2 weeks, with operators parking their vehicles in the middle of Moi Avenue to demonstrate against their eviction from designated parking spots and stages within Nairobi CBD. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo wakati hawa waendeshaji wa hizi matatu walifunga barabara pale Moi Avenue na pia barabara zingine ambazo zilikuwa zinaingia pale jijini Nairobi CBD. Lakini kwanza mtazamaji, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment.
Sana.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na bado wale waendeshaji wa matatu wanangojea ni jibu gani ambalo watalipata kutoka kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya kuonekana hakuna nafasi ambayo wanaruhusiwa kuendesha shughuli zao pale jijini Nairobi. Ripoti zingine, mtazamaji wangu, kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kwamba huyu Rigathi Gachagua amesema ya kwamba endapo Jaji Mkuu Martha Koome atang'atuliwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, basi Rigathi Gachagua yupo tayari kuongoza maandamano hapa nchini Kenya kupinga kung'atuliwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome. Rigathi Gachagua amesema ya kwamba kuna njama ambayo imepangwa ili wamng'atue huyu Jaji Mkuu Martha Koome, lakini endapo naye William Samoei Ruto atadhubutu kufanya hivyo, basi naye Rigathi Gachagua pamoja na wenzake kwenye upande wa upinzani watahakikisha kwamba wameingia barabarani na kudai haki kwa huyu Chief Justice Martha Koome. Former Deputy President Rigathi Gachagua has said he will lead protests if Chief Justice Martha Koome is removed from office or arrested. Speaking during an interview on Sunday 9th with Kikuyu Stations, the former DP stressed that he will not allow the Chief Justice to be removed from office the way he was impeached. Nitanukuu tu mtazamaji wangu vile ambavyo Rigathi Gachagua alizungumza akiwa kwenye mahojiano na hivyo vituo vya habari kutoka kule Mlima Kenya. They want to chase Martha Koome the same way they chased me. We shall not keep quiet. If they remove Martha Koome, we shall go out to the streets and close the road. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hapa nchini Kenya, na hizo ndio ripoti ambazo nilikuwa nimekuandalia. Kwa hivyo mtazamaji, wewe usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kwanza nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya maandamano, hasa haya maandamano ambayo yanataka kupangwa na Rigathi Gachagua endapo huyu Chief Justice Martha Koome atang'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo yeye alifanyiwa impeachment na akaondolewa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Je, unaona maandamano ya Rigathi Gachagua yatasaidia chochote endapo Martha Koome atang'olewa? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha mtazamaji ujiunge nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.